Mzima?
Ndio.
Unaitwa nani wewe?
Ali.
Ali. Sasa Ali, leo Azam amecheza, lakini wewe mbona umevaa jezi Azam afu huku nyuma imeandika Aziz Ki? Au shabiki wa Yanga wewe?
Mi Yanga.
Eh?
Mi Yanga.
Sasa nani amekuvisha jezi ya Azam?
Mama.
Eh?
Mama.
Mama. Mama kwa hiyo anaipenda Azam?
Aa.
Eh.
Mimi nina jezi mbili.
Eh, ipi na ipi?
Yanga na Azam.
Yanga na Azam. Lakini wewe unaipenda Yanga. Leo kuna mshabikia nani? Leo kuna cheza KMC na Azam hapa, lakini umevaa jezi ya Azam.
Ndio.
Eh.
Mimi nilikuwa nataka nivae Azam kutoka baba kaniambia nivae Azam. Baba aliniambia nivae Azam.
Eh.
Alafu nikaivaa hiyo Azam.
Kwa hiyo kwa mfano akicheza Azam na Yanga unashabikia timu gani?
Mimi
Eh. Akicheza Yanga Aziz Ki, afu anacheza na Azam leo. Yaani kwa mfano anacheza, wewe unashabikia timu gani? Eh.
ya Yanga.
Unashabikia Yanga. Unampenda sana Aziz Ki? Eh, au mpende Aziz? Kwa nini sasa kati mbona umevaa jezi yake? Huyu hapa wewe umevaa Aziz Ki, yule pale Mayele, huyu Beauty Beauty. Ina maana huyu Fei Toto, huyu anampenda Mayele, anampenda Aziz Ki.
Sasa mimi ndo nampenda Aziz Ki.
Eh.
Lakini
Eh.
Ajmal ye huyu hapa tuvena nyumbani tu kavaa Simba huyu.
Eh. Kwa hiyo wewe naye ana jezi ya Simba mdogo wako. Eh.
Moja tu sio mbili.
Ana moja.
Moja tu.
Lakini wewe una mbili. Eh.
Moja tu hamna mbili.
Eh.
Moja tu.
Eh. Okay, wewe Aziz Ki na Mayele unampenda Aziz Ki na Mayele.
Nampenda Aziz Ki.
Unampenda Aziz Ki. Ila mdogo wako anampenda Mayele. Ushawahi kuonana na Aziz Ki? Ushawahi kumuona yani Aziz Ki kama baba ulipokuwa naye unamuona kila siku nyumbani? Ushawahi kumuona Aziz Ki? Wapi ulimuona?
Mpirani
Uwanjani? Eh? Ulitamani kupiga naye picha? Eh, sasa ukipata nafasi sasa ya kumwambia Aziz Ki, unamwambia kitu gani Aziz Ki?
Aziz Ki.
Eh.
Aziz Ki, lakini
Mm.
mimi nikija mpirani yani babangu akisema anataka kuja na gari huku, anakuja na gari.
Eh. Eh. Eh.
Gari yake anakuja na gari sienta, antuleta mpaka hapa.
Eh. Eh. Yani kwa mfano umeona baba ulivyokuwa naye? Baba kwa mfano amesafiri anarudi, si utakuwa namna naye, unapiga naye picha au mama? Si ndio? Sasa ndio umekutana na Aziz Ki, sasa ndo kama umekutana naye. Nini hasa ambacho yani utachomuomba?
Mimi nataka nipige picha.
Kupiga naye picha. Kwa ukimwona utakupiga naye picha. Okay, geuka nyuma ya ionekane sasa, akiona hii ajue kwamba ana fans wake mdogo ambaye ana hii bwana, hii ni jezi ya Azam eh. Azam wamecheza na KMC leo wamepoteza. Lakini hii hapa imeandikwa Aziz Ki. Afu huyu hapa mtoto geuka hivi kidogo. Hii imeandikwa Beauty Beauty. Umeona? Alafu huyu hapa geuka kidogo. Huyu ameandikwa Mayele. Na maana Mayele, Faisali, Aziz Ki. Hii ni familia ya mpira sana. Wapo na babake wamekuja kuangalia burudani, lakini Azam tu wameweza kupoteza mchezo na KMC. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo story yako akiiona basi ipo siku atakuja kupiga picha na wewe, au sio? Asante.
Haya.
Msalimie mama, msalimie mama.
Haya.
Mwambie mama bana nakusalimia.
Haya.
Eh?
Nitawaambia.
Mwambie sasa, mwongee hapo, mwambie baba mama nakusalimia sana kwa umenivisha jezi Azam lakini mimi Yanga. Eh? Jumamosi utakuja? Jumamosi anacheza Simba na Yanga sasa.
Ndiyo nitakuja.
Anacheza kule uwanja ule, utakuja? Utakuja kushangilia Yanga. Simba lakini si unajua mziki wao kimataifa.
Ndio.
Au wanapigika?
Napigika.
Wanapigika. Goli ngapi?
Jana
Simba anafunga goli ngapi na Yanga Jumapili?
mbili.
Anafunga mbili. Aziz Ki atafunga. Hii huyu bwana anaonyesha mkono. Ngapi hebu onyesha? Inua. Huyu anaonyesha 5. Simba anafungwa 5. Huyu anaonyesha 5, huyu amesema 2. Wewe ngapi? Ngapi? Eh?
5.
5.
We Mayele, Mayele ushakutana naye Mayele? Hem, tetema kama Mayele.
Mpige Mayele.
Eh?
Mpige Mayele.
Tetema. Haujui kutetema? Hem, mfundishe kutetema, mfundishe kutetema. Wewe Aziz Ki. Mfundishe kutetema.
Najua.
Eh, piga piga. Piga hapa muone. Eh. Ah, asante.